Waziri wa Fedha na Mipango Jamal Kassim Ali ameyasema hayo huko Vuga wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu shamra shamra za siku ya kupiga vita umasikini duniani inayoadhimishwa kila ifikapo tarehe 17 mwezi wa 10 duniani kote.
Ndugu wananchi, napenda kukuhakikishieni kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu hii ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kwa dhati kabisa kuondoa umaskini na kuinua hali za wananchi. Ili tuweze kuifikia azma hiyo, tunaomba kila mmoja kwa nafasi yake aunge mkono juhudi hizi za serikali.
Aidha, Mheshimiwa Waziri amesisitiza ushirikishwaji wa makundi yote bila kujali hali zao za kimaisha na kimaumbile katika kupunguza hali ngumu za maisha kwa wananchi.
Msisitizo umewekewa makundi yote yashirikishwe katika kupunguza umaskini, yakiwemo watu wenye mahitaji maalum, wazee, vijana, watoto na wanawake.
Waziri Jamal amesema katika kuhakikisha mpango huo wa serikali unafanikiwa, mashirikiano ya pamoja ya sekta za serikali na binafsi yanahitajika.
Tunasisitiza kuwa na nguvu ya pamoja na mashirikiano kutoka kwa wadau wote wakiwemo wananchi, mashirika ya kimataifa, sekta binafsi na asasi za kiraia. Kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango mkubwa kufikia maendeleo yaliyokusudiwa.
Katika maelezo yake, Mheshimiwa Waziri amesema Zanzibar imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza hali ngumu za kimaisha nchini.
Asilimia ya watu wanaoishi kwenye umaskini wa huduma za msingi imepungua kutoka asilimia 30.4 kwa mwaka 2014-15 hadi asilimia 25.7 kwa mwaka 2019-2020.
Shamra shamra za siku ya kupiga vita umasikini duniani hufanyika kuanzia tarehe 13 hadi 17 mwezi wa 10 kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tujenge nguvu ya kusonga mbele kwa pamoja, tumalize umasikini uliokuwepo, tuheshimu watu wote wa sayari yetu ya dunia. Nikiripoti Selmi Mohamed Ali wa ZBC.